China imeahidi kuchukua hatua za haraka kufikia makubaliano ya kibiashara na Marekani huku kukiwa na jumbe zinazokinzana kuhusu mkataba huo na masoko ya hisa yakiripotiwa kushuka kwa thamani. Maafisa katika Wizara ya Fedha ya China wanasema kwamba washiriki katika mazungumzo watafanya kila wawezalo kufikia makubaliano katika kipindi cha siku 90 na kusema wanaimani kwamba makubaliano ya wikendi yatafanikiwa. Rais Donald Trump ambaye amejitangaza kama mwanaume wa ushuru amekuwa akisifia makubaliano aliyosema yalifikiwa kati yake na mwenzake wa China Xi Jinping wakati wa mkutano wa viongozi wa nchi 20 tajiri zaidi duniani nchini Argentina. Taarifa zinasema kwamba Trump na Xi Jinping walikubaliana kuondoa ushuru zaidi kwa bidhaa zinazoingizwa nchini China kutoka kila upande na kuingia Marekani, China ikikubali kununua mazao ya kilimo ya Marekani na kupunguza ushuru kwa magari yanayoingizwa Marekani kutoka China. Wizara ya Biashara ya China imesifia mazungumzo kati ya Trump na Xi Jinping yaliyofanyika wikendi na kusema yalikuwa na ufanisi mkubwa, ikiongezea kwamba makubaliano yao yatatekelezwa.